Kwa kawaida tunapenda kushughulika na mambo makubwa tukiacha madogo madogo. Nataka nirudie hilo. Tunapenda kushughulika na mambo makubwa, tunaacha madogo madogo. Tunapenda kuweka msukumo mkubwa kwenye mambo makubwa ya kitaifa, tunaacha ya chini waliko watu. Kama wilaya zote zingekuwa na ubunifu wa kufanya matukio ndani ya wilaya hizo, imani yangu wizara na zenyewe zingepunguziwa mzigo wa kufikiri kwa niaba ya wilaya. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwamba sisi tuliomo serikalini, wilaya zinazobuni na kuja na ubunifu wa namna hii, tuwaunge mkono, tuwaone ni wenzetu na wala sio washindani wa mawazo. Kwa sababu iko changamoto, akiwaza mdogo mkubwa anaona umenitime, hili jambo nilipaswa kufanya mimi. Kufanya hivyo tunachelewesha. Ni lazima wote tufikiri kuona tunasukuma mbele ndoto ya Mheshimiwa Rais, ili Mheshimiwa Rais afikiri mambo makubwa madogo madogo, akishuka akute sisi tumeshayamaliza, kwa sababu tunao ushirikiano mkubwa. Mfano huu ni mfano mzuri, na nimefurahi kumwona mkurugenzi mwenyewe wa bodi ya utalii amekuja. Nimefurahi kuwaona TIC wenyewe wamekuja. Nimefurahi kuona maliasili wenyewe wamekuja. Nimefurahi kuona uchukuzi wamekuja, lakini na mwenye duka lake Chama cha Mapinduzi mwenye ilani amekuja mwenyewe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaheshimu mambo yanayofanywa kwenye wilaya zetu ili tuweze kukuza ubunifu wa viongozi tulionao kwenye ngazi za wilaya, ngazi za mikoa na hatimaye kuwa na mambo makubwa kwenye ngazi ya taifa. Kwa nataka nitoe wito kwetu wote tulioko serikalini, yale yatakayojadiliwa hapa, yale yatakayosemwa hapa, tukayafanyie kazi na twende tukatekeleze kusudio la Mheshimiwa Rais la kukuza utalii ndani ya nchi yetu. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amekuwa kinara wa kutangaza utalii wa nchi yetu. Kazi hii hawezi kuifanya peke yake. Hivyo ni wajibu kwetu sisi wote tulioko kwenye nafasi zetu mbalimbali, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, taasisi za serikali, wakala zinazojitegemea, wote kwa pamoja kuungana kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii, ili utalii wetu uwe mbadala wa kuleta fedha za kigeni na kukuza uchumi wetu na kuongeza ajira kwa watu wetu. Haya mambo hayawezi kutokea kama tutabakia watazamaji wa kusubiri Mheshimiwa Rais peke yake abuni afanye, wakati sisi wasaidizi wake tupo, tutakuwa tunamchelewesha Mheshimiwa Rais. Na ni imani yangu hiki kilichofanyika leo ni kielelezo na kiashiria kwamba wote tutafanya kazi ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kukuza utalii wa nchi yetu. Ndugu zangu, kwa sababu shughuli hii sio shughuli ya hotuba, na kwa sababu shughuli hii sio shughuli ya kusema, ni shughuli ya kukongamana. It is an investment forum, a forum where people meet, dialogue, discuss na baadaye kuja na mapendekezo au maoni ya nini kifanyike ili kuboresha. Pangani inafanyika kuwa mfano tu usiku wa leo. Imani yangu mambo kama haya tutaendelea kuyafanya kwenye maeneo mengine. Ningependa nisichukue muda mrefu kuwa na maneno mengi ya kusema. Nirudie tena wito wa Mheshimiwa Rais ambao amekuwa akituambia wakati wote sisi tulio wasaidizi wake. Twendeni tukawahudumie Watanzania. Twendeni tukawasikilize Watanzania walioko mbali na makao makuu ya wilaya, walioko vijijini, wale ambao wanategemea mipango ya serikali kwa ajili ya kujiondolea umaskini. Twende tukawasaidie hao. Tusiangalie hali zao, tuwasaidie kwa namna yoyote ambayo walivyo, ili watoke kwenye umaskini wawe na maisha bora. Mheshimiwa Rais anajenga miundombinu ya kuwaletea maendeleo watu wake. Mkuu wa wilaya ameeleza fedha na mabilioni yaliyopelekwa kwenye wilaya ya Pangani. Imani yangu kila mkuu wa wilaya ungempa nafasi ya kusema nini amefanya Mheshimiwa Rais kwenye eneo lako, mngeona mabilioni ya pesa yanayopelekwa kwenye wilaya kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wetu. Niwaombe wote tulioko hapa tutumie fursa hii ya kuwasaidia Watanzania kuwaondoa kwenye umaskini. Kila mtu mahali pake atimize wajibu wake, asisubiri kutumwa, jitume. Huwa napenda kuambia kama kuna kazi yako unapaswa kuifanya, ifanye, usisubiri mtu kukutuma. Ukisubiri mtu kukutuma, hata ikifanyika hutasifiwa wewe, atasifiwa aliyekutuma, wakati ni kazi ilikuwa ikuwa ya kwako. Kwa hiyo nawapongeza sana wale ambao hamkusubiri kutumwa kuandaa mambo haya, mmefanya wenyewe, mmeshirikisha wenzenu. Imani yangu tutakuwa na joint effort ya kusukuma hili jambo kwenda mbele, na mwisho wa siku tuwe na Tanzania iliyo bora zaidi, Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais anaota iwepo. Na sisi tunaamini Kwa nguvu alionayo Mheshimiwa Rais, kwa msukumo anaouweka, Tanzania itapiga hatua kwenye nyanja zote za utalii, lakini kwenye nyanja nyingine vile vile. Nataka niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kuanzisha scholarship ya kufundisha watoto utalii. Leo hapa tumegawa scholarship 20 kwa ajili ya vijana wetu. Niwaombe vijana wote mliopata scholarship hizi mwende mkasome. Narudia kwa sauti ya polepole kama mzazi, mwende mkasome. Mwende mkasome. Jamani, mwende mkasome. Fedha hizi wamejinyima badala ya kufanya jambo jingine. Wamekupeni ninyi ili mwende mkasome mje muwasaidie Watanzania wengine. Kwa maneno mengine, fedha hizi zimewekwa kama uwekezaji kwa ajili ya kupata zaidi kesho badala ya leo. Badala ya kuchonga dawati kwa ajili ya watoto, wamejinyima, wamekupeni ninyi mwende mkasome kwenye chuo cha utalii. Natamani mkifika pale shuleni mwende mkasome kwa hasira, mjione kama watu mliotumwa na nchi kwenda kupambana kwa ajili ya nchi yenu. Kama mnatoka Pangani, muangalie wanapangani wanavyosubiri matokeo na vyeti vyenu na utaalamu wenu kwa ajili ya kuja kuwasaidia kukuza utalii. Nendeni mkasome, nendeni mkatie bidii, na kwa chuo na wanachuo na wakufunzi, wapokeeni kwa upendo vijana hawa, wafundisheni waje waimarishe utalii kwenye nchi yetu. Utalii umekuwa, kasi tulionayo na kasi ambayo Mheshimiwa Rais ameihubiri kwenye nchi yetu imekuza sana utalii. Kielelezo cha kutoa scholarship hii ni maandalizi ya kupokea wageni wengi zaidi, kuwahudumia kwa viwango vya kimataifa, ili wakitoka hapa wakienda waendako watutangaze, wakawe mabalozi wetu, wasiwe watu wa kushuhudia mambo mabaya. Vijana, nendeni mkasome. Narudia tena, mliopewa scholarship, nendeni mkasome. Kama unamjua yuko hapa jirani au yuko nyumbani, mwandikie message, mwambie umepewa scholarship, nenda kasome. Usiende kushangaa, nenda kasome. Tunachotaka, tunahitaji matokeo tuweze kukuza utalii wetu.
Mkuu wa taasisi, lakini pamoja na mkuu wa wilaya ya Pangani ambaye ndio mwenyeji wetu. Tunashukuru kwa kupewa fursa hii ya kuzungumza machache kuhusiana na namna ambavyo kituo cha uwekezaji kimejipanga ili kuweza kuvutia wawekezaji kwenye wilaya ya Pangani. Kama mlivyosikia, Pangani alizungumzia eneo makubwa matatu ambayo wameyalenga. Eneo la kwanza la uchumi wa bluu, lakini eneo la pili ni kilimo biashara, na eneo la tatu ni utalii. Sasa kupitia sio tu kituo cha uwekezaji, ukiangalia hizo sekta zote tatu ambazo zimelengwa, kuna taasisi za serikali ambazo zitahusika moja kwa moja katika kuwasaidia wawekezaji watakaoshania kuwekeza kwenye maeneo hayo, lakini pia zitahusika katika kutoa vivutio mbalimbali ambavyo wawekezaji watavihitaji. Na taasisi hizo ni kituo cha uwekezaji pamoja na mamlaka ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje au Export Processing Zones Authority. Sasa kwa kulingana na sekta hizo zilizolengwa, kwa mfano kwenye sekta ya uchumi wa bahari ambako kuna masuala ya uvuvi, kuna masuala ya ukulima, kilimo cha mwani na mazao mengineyo, pamoja na upande wa kilimo cha biashara ambacho kutakuwa na mazao mbalimbali ya kilimo cha biashara. Kwa wale wawekezaji ambao watawekeza kwenye sekta hizo na wakaamua kuuza nje ya nchi, na kama wataweza kukidhi vigezo vya kuuza nje ya nchi, basi wawekezaji hao wataweza kuratibiwa na mamlaka ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje ambayo ndio tunaita Export Processing Zones Authority, nako huko ndo watakakopewa Export Processing Zones License. Kwa hiyo leseni hiyo ya Export Processing Zones License inamsaidia mwekezaji kupata vivutio vingi vikiwepo ondoleo la corporate tax ile ya kodi ya 30% kwa kipindi cha miaka 10, lakini pia kuna kodi zingine kama za exemption ya zile kodi za halmashauri kwa kipindi hicho cha miaka 10, lakini pamoja na vivutio vingine vingi ambavyo vitakuwa vinatolewa kwa wawekezaji.
Sasa ukiachia wale wawekezaji ambao wana target masoko ya nje, kwa wale wawekezaji wengine, kwa mfano upande wa tourism, wale moja kwa moja wataweza kusajiliwa na kituo cha uwekezaji kwa wale ambao watataka sasa kuwekeza katika scale tofauti tofauti.
Lakini moja ya sababu ambazo zimepelekea sisi kufocus kwenye swala hili la uwekezaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye miundombinu ndani ya nchi, ndani ya mikoa yetu, lakini pia ndani ya wilaya. Sisi leo Pangani tunashuhudia kwenye historia ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi tunavyozungumza wakandarasi wako saiti, kilomita 50 zaidi ya bilioni 67.4 zinaletwa ili barabara ile ikamilike kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais anajenga daraja la kisasa la Pangani ambapo naamini nyinyi watani zetu Wasukuma mtakuja pale daraja kupiga picha. Zaidi ya bilioni 80.19 zimewekwa pale na mkandarasi yuko saiti, daraja linajengwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais anatujengea barabara kilomita 95 zaidi ya bilioni 94.5 kutoka Bweni kwenda Tungamaa kwenda Mkwaja mpaka Mkange Bagamoyo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba utufikishie shukrani zetu za dhati. Nini maana yake? Maana yake barabara hii ya Afrika Mashariki kutoka Lungalunga, Horohoro, Tanga, Pangani, Sadani, maana yake lazima ujenzi huu uendane sambamba na maendeleo ya kiuchumi. Sisi wilaya ya Pangani tumeamua kubeba ajenda yetu ya kwanza kuwa kufungua uchumi wa wilaya. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweka vipaumbele kwenye maeneo makubwa matatu: sekta ya utalii, sekta ya kilimo biashara, pamoja na sekta ya uchumi wa bluu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu ya Pangani iko strategically located. Pangani iko karibu na jiji la biashara la Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam kwenda Pangani masaa 3. Sisi Pangani tuko karibu na Zanzibar. Kutoka Pangani kwa speedboat kwenda Zanzibar ni lisali moja. Sisi Pangani, mgeni rasmi, tuko karibu na Mombasa, Kenya. Kutoka Pangani kwenda Mombasa hadi masaa 3 mpaka 4. Sisi Pangani tuko karibu na majiji ya utalii ya kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro, Arusha. Kutoka Pangani kwenda Kilimanjaro ni masaa 3. Hii fursa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya sisi kuwa strategically located lazima tuitumie kwa manufaa ya maendeleo ya uchumi wa Pangani, lakini kwa mkoa wetu wa Tanga na taifa kwa ujumla.